Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amevitaka vyama vya siasa nchini kuacha kujiendesha kama vyama vya kuweka na kukopa, yani SACCOS, na badala yake kujiendesha kwa misingi ya uendeshaji wa vyama vya siasa uliopo. Jaji Mutungi amesema hayo wakati akifungua mafunzo maalum ya siku mbili kwa viongozi wa vyama hivyo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, yakilenga kuwakumbusha basi majukumu na utendaji wao nyakati za uchaguzi ili kuepusha malalamiko ya hapa na pale.
Haya masuala sio tu kwamba tunasema viongozi wafundishwe kuendesha vyama kama taasisi. Sisi kama wanasiasa tunatakiwa tuelewe kwamba kudumisha na kuimarisha demokrasia tunahitaji taasisi imara. Kwa hiyo katika kujenga taasisi imara, ndio maana katika mkusanyiko huu tumewaambia kila chama kituletee viongozi 12, tumeweka katika kada mbalimbali. Kada ya utawala ambayo ndio viongozi wenyewe wa kitaifa, lakini kada pia ya mambo ya utaalamu wa fedha, na pia na kada katika utawala wa masuala ya mali na nini za chama. Sasa ukialink hayo na sheria yetu ya vyama vya siasa, ndio maana mnasikia kwamba vyama vinatakiwa viwe na daftari la mali, vyama vinatakiwa viwe na mahesabu mazuri. Sasa mwingine anaweza akashindwa kuelewa, jamani, sisi tuko kwenye siasa, mambo ya mali na mapesa wapi na wapi. Naomba niwaeleze hivi, mtu yeyote anayekuja kwenye nchi yetu kutoka nje atapenda kujua vyama viko vingapi. Anataka kuwekeza kwenye siasa, lakini kupitia kwenye vyama vya siasa. Kuwekeza maana yake nini? Sio mikono. Anawekeza nini? Pesa. Alafu CAG ametuambia vyama 19, hati zote 19 chafu. Hivi huyu anayetaka kuwekeza atakuwa na nguvu ya kuwekeza? Kwa hiyo sisi ndio maana tukasema hapana, hatuji kuadhibiana hapa. Tuletane hapa, tutafute wataalamu watusaidie katika kutupa skills, kutupa maarifa.
Mafunzo ya siku mbili yanafanyika kufuatia changamoto mbalimbali zilizojitokeza kupitia vyama hivyo, ambapo pamoja na mambo mengine watajadili na kuelimisha pia kuhusu masuala ya mahesabu ya vyama na jinsi ya kusajili bodi za wadhamini.